Madawa ya kulevya na uvutaji wa sigara kwa wanawake wajawazito imebainika kwamba ni visababishi vya watoto wenye ulemavu wa mdomo kwa jamii, jambo ambalo limekuwa likiwapata watoto kutokana na kina mama wajawazito kushindwa kuhudhuria kliniki kwa wakati na kuchelewa kupata tiba mapema na kusababisha watoto kuzaliwa na tatizo la midomo wazi. Robert Minja na taarifa hii kutoka mkoani Kilimanjaro.
Daktari Atanasi Masele ni daktari bingwa wa upasuaji midomo wazi kutoka hospitali ya rufaa ya Dodoma. Anabainisha changamoto kwa watoto kuzaliwa na midomo wazi maarufu kama mdomo sungura wakati wa upasuaji wa watoto zaidi ya 20 wenye matatizo ya mdomo wazi wakiwemo na watu wazima katika hospitali ya TPC Moshi.
Tatizo la midomo wazi au midomo sungura lina kwa kiasi kikubwa haifahamiki linasababishwa na nini, ila kuna sababu ambazo zinahusianishwa na kutokea kwa ulemavu huu wa midomo wazi. Sababu ya kwanza ni utumiaji wa vilevi kama sigara, pombe kwa mama akiwa mjamzito.
Mkurugenzi wa taasisi ya The Same Quality Foundation Dr. Peter Mabula amesema mpaka sasa zaidi ya watu 500 wakiwemo watoto na watu wazima kutoka Tanzania bara na visiwani wameshapatiwa matibabu hayo bure bila gharama kutokana na kubainika watoto wengi wenye matatizo hayo wanatoka katika familia zenye kipato duni.
Taasisi yetu inalipa ikiwemo kulazwa pamoja na gharama za upasuaji. Na niseme tu kwamba upasuaji huu anakaa hospitalini siku 2 tu. Kwa hiyo akilazwa, siku inayofuata anafanyiwa upasuaji, analala, kesho yake anaruhusiwa kwenda nyumbani.
Baadhi ya wazazi wenye watoto wenye midomo wazi waliojitokeza kupata matibabu katika hospitali ya TPC Moshi bure wamesema watoto hao wamekuwa wakipata changamoto wakati wa kula chakula pamoja na kunyanyapaliwa katika jamii na kushukuru kupata matibabu hayo bure.
Muda mwingine anashindwa kula chakula kinatokea puani. Kunakuwa na mitazamo tofauti. Saa ingine anasema ni laana.
Nilisumbuka, nilienda leba zaidi ya mara tatu, ilishindikana. Kwa hiyo ndo nikaja huku KCMC, ndo nikajifungua kwa operation, ndo nikamkuta mtoto katika ile hali.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Robert Minja, EATV.